Ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri na kusababisha kila kile kilichokuwa chema kuelekea kwenye mchezo huu, basi mambo yanakuwa mazuri. Hali ya hewa ilijaribu kubadilika kwa hali na mali kila wakati, basi mkuwa na hali tofauti tofauti ukizingatia na mazingira jinsi yalivyo, lakini tunachosubiri ni kuona mbungi hili la kombe la shirikisho barani Afrika linapigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kushuhudia kila kile ambacho kinaendelea. Wakati kule unashuhudia pia shughuli mbalimbali zikiendelea. Kule kuna kampeni ya Ishi Kijanja ya UNICEF pamoja na Yanga Afrika wanaoshiriki, lakini hii ni kupitia pia Wizara ya Afya, hususan ile kampeni ya kupinga maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu. Lakini ndivyo ambavyo tunatazama jinsi hali ilivyo, lakini wakati huo pia mambo yanakuwa mazuri. Namshuhudia Mwamba akiwa amejichora kila kile ambacho anaona kwake ni kizuri na kila kitu kikiwa sawa bin sawia. Mwamba amejichora mbele pale panaonekana GSM ikiwa inasafishwa namna hiyo. Shughuli hiyo unashuhudia namna ambavyo mambo jinsi yalivyo, Mwamba anaendelea kupata mambo mazuri kweli kweli. Bana shwari.
Kama kawa.
Mambo mazuri.
Bomba bomba.
Unaitwa nani mwanangu?
Bwana, naitwa KB.
Bana KB mwanangu, umeamua kujichafua namna hiyo, huna wasiwasi wote. Yaani mtu akikuona kwa mbali kama umevaa t-shirt hivi.
Sinaga habari. Ndo maisha yetu haya.
Lakini kumbe hauna t-shirt wala nini. Lakini una Mwamba GSM yuko tumboni hapo.
Tunakufa kwenye mapenzi yetu.
Mnakufa kwenye mapenzi.
Ndio nitakufa nacho hicho hicho.
Yanga Afrika. Yaani wewe hauna starehe nyingine zaidi ya Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Na nani?
Kwenda kuingia kwenye mchezo leo, rekodi mnakwenda kuweka nyingine ya kucheza mchezo wa nusu fainali. Kujiremba huku hapana shaka unataka kuwa sehemu ya historia pia. Tuambie namna ambavyo umejiandaa.
Tumejiandaa vizuri, ndio maana unaona hata mashabiki, ingawa leo ni siku ya kazi, lakini mashabiki wengi wamejitokeza, wanaendelea kuja na mchezo wa leo uko vizuri, ingawa kuna ndugu zetu wanaingilia ingilia kutuletea mvua yetu tusipate burudani, lakini ile sinajua mechi zao wale lazima mvua inyeshe.
Umesema hii mvua imekwaje?
Mechi zao lazima mvua inyeshe.
Kwa hiyo hii mvua ni ya nini?
Ndugu zetu wale wataka tulete uchawi wao.
Wanaleta. Kwa hivi sasa inapokuja na kukata, inapokuja na kukata, mnapambana kuizuia au?
Dua, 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 dua.
Yaani mnapambana, wanaishusha nyewe.
Umeona huku nyuma?
Huyu ni Osman Bey. Osman Bey.
Ushindi unapatikana.
Usiniambie.
Mungu ni mkubwa. Hoya.
Kauli yako ni amri kwetu Bey. Hamna wasiwasi. Kwa mnaamini leo ushindi upo?
Hatuna wasiwasi. Tunakwenda kwa nyagaza hawa ndugu zetu. Maana hao unajua ndugu zetu, yani watoto wa Songea.
Au marumo hao?
Hawa watoto wa Songea.
Hawa Songea Wangoni hawa.
Watoto wa Wangoni hawa.
Kwa hiyo Wangoni hawa mnakwenda kuwaonyesha.
Wote familia moja tunaenda, walienda kule kwa sababu ya masuala yao nani vita ya maji maji ile. Ndio wakaenda kule South Africa, ndio wazazi wao wakawalea kule, lakini ni Watanzania wenzetu kwa sababu wana uraia wa pande mbili. Sasa hatuwezi kuwaadhibu kwa sababu ni wadogo zetu.
Bana, kujichora namna hii ni mara yako ngapi?
Mara nyingi sana, mara nyingi sana ndio katika maisha yangu.
Mara nyingi sana. Inachukua muda gani kutoka hii?
Ninapomaliza mechi, nikishafika nyumbani naoga inatoka.
Ukishaoga basi shughuli imeisha.
Imeisha. Lakini kama yani nikishinda goli nyingi na hata ngozi kichafuka, mke wangu yupo atafua.
Unaweza ukalala nayo. Hiyo hauna wasiwasi. Yaani hata ichafue ifanyeje?
Sina.
Hauna baya. Hivi bei gani kujichora vyote hivi namna hii?
Yani rangi
Umetumia bei gani?
10,000.
10,000. Wewe umekuja zako na 10,000, Mwamba hapa anakucharaza kila siku.
Kila siku. Yani kila mechi iwe mkoani kijijini.
Kila mechi. Unakuja zako unajicharaza hapa kwa 10,000, Mwamba anakwenda. Tumalizie na mshikaji hapa. Bana vipi?
Kwa mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani mwanangu? Sogea hivi ili tumpishe Mwamba.
Naitwa Saidi.
Bana, endelea kupiga kazi mwanangu.
Naitwa Saidi Kamusoko.
Tuambie namna ambavyo mmejiandaa hivi leo.
Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri.
Na hamna wasiwasi.
Sana.
Marumo hawana mchezo kwenye michuano hii ya Afrika ujue. Taarifa unazo kwamba hawana utani kwenye michuano ya Afrika.
Watu wa kawaida tu.
Watu wa kawaida.
Ila swala kwamba hawana utani mnasema nyinyi watu wa Simba, sisi tunaona watu wa kawaida.
Yaani nyinyi mnaonaje watu wa kawaida wakati na wenyewe wameingia hatua nusu finali tena kwa kumtoa Pyramid?
Unajua katika maisha kuna bahati, inaweza kuwa utafuta sana afu usipate, kuna mtu anatafuta kidogo anapata. Kwa hiyo umetafuta kidogo umepata.
Wao wametafuta kidogo. Basi na nyinyi inawezekana mmetafuta kidogo mmepata.
Ni swala kawaida.
Maana wenzenu robo finali wameenda mara kibao.
Hapana, si jambo la kawaida, sisi tunashinda tu, tunashinda.
Ya nyinyi mnashinda. Na sio kwamba mmebahatisha kama walivyobahatisha.
Hatubatishi. Yanga kwa kipana.
Ngapi leo?
Leo kwa sababu ile ndugu zetu, kwa sababu mpaka anapata uhuru kagombania Nyerere, rais wa nchi ambaye waziri wa kwanza wa Tanzania na Mtanzania wa kwanza ambaye kaenda Uingereza. Tutapiga 2-2.
Mbili tu. Sio nyingi sana.
2-2.
Kwa heshima ya Madiba.
2-2. Si ndugu zetu.
Kwa heshima ya Madiba.
Ya Madiba, ya Thabo Mbeki, tunapiga mbili tu. Jacob Zuma, ndugu zetu.
Mbili tu. Kwa heshima yao.
Ndugu zetu tunapiga mbili tu.
Basi shukrani sana.
Nashukuru.
Poa poa.
Waambie na upande wa pili waje, naona wamekimbia.
Waje kufanya nini?
Waje kutuangalia kwa sababu hawana cha kugombelea.
Waone ambacho mnataka kuwaonyesha.
Tunataka tuoneshe mpira unavyochezwa, sio majungu majungu.
Walipocheza nyie.
Tunataka tuoneshe mpira unavyochezwa.
Kwani wao wana majungu?
Wana majungu tu.
Yapi bwana wewe, si mpira tu natokea wamepoteza.
Hapana, Ahmed Ally anamaliza maneno. Kwa hiyo sasa hivi kashakubali.
Shukrani sana bwana.
Asante.
Twende.